Fika peku sasa, sijui huko asema amekwambia pea sita za ndala zilikatika barabarani. E bana, eti safari ilikuwaje? Muda mwingine
Na kweli kuna sehemu moja niweza kutembea peku.
peku kabisa.
Peku kabisa kama peku.
Mhm.
Nilichapa kwa mwendo mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi miguu yangu nasema ninapofanyaga mazoezi navaga socks. Kwa hiyo kwamba na kuna muda fulani nitakiwa miguu izoee kwenye changalawe.
Mhm.
Kwa hiyo kutembea peku ni jambo la kawaida.
Okay.
Ndio kama unavyoona nimeingia studio, changalawe zinanichoma hapo katikati mpaka nimefika maeneo mpaka husika.
Mm.
Kwa hiyo ni peku tu.
Sawa sawa. Bana, anaitwa Mwaso J Junior wa Igurusi Mbalali, anauliza anasema, Ngapi unavyomuona hadi saizi yuko vizuri kweli? Sasa nijibu mimi, ajibu yeye tu, uko vizuri?
Niko fresh na wala sina homa yoyote hapa nilipo.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa. Aki anasema yeye ni Victor wa Ilemi Darajani, anasema kweli nampongeza mjumbe wetu. Swali ni kweli alidaiwa fedha? Aliahidiwa fedha? Anauliza uliahidiwa fedha ndio maana ukatembea?
Hapana.
Mm.
Mimi hamna, sikuahidiwa fedha. Hii project sikuwa kwa ajili ya kupata fedha kwamba lazima nikionana na Mo anipe fedha. Hiyo kama yeye ni pongezi yake kama walivyokuwa wanafanya pongezi mashabiki kunipa 1000 elfu ngapi njiani. Kwa hiyo sikusema kwamba na connect nikadai fedha, hapana.
Mhm.
Hapana. Hiyo kama mwingine alikutokea ziada, na ndio maana hata mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jerry Muro aliniahidi mimi kwamba inatakiwa nifikie hotelini na kunilipia tiketi 20,000.
Mm.
Nilivyokosa ile project wala sikuwa nimedai.
Mm.
Nikachukulia tu simple kwa maana ni kitu ambacho ni zawadi, mimi nilikuwa naipongeza klabu yangu. Yeah.
Mhm. Wanauliza eti wewe ni Mshomali?
Hapana, mimi ni Mtanzania ila mimi baba ni Mpare, mama ni Mwera, ni mtu wa Mtwara, ila nimekulia Mbeya hii na nimesoma Sinde.
Kabila gani? Mhm. Okay. Mhm. Watu walikuwa wanatamani kujua labda kabila lako ndo limeruhusu kutembea siku 10.
Hapana, ila watu wengi wakiniangalia wanajua ni Msomali katika mazingira.
Okay. Na hapa naambiwa anasema da Mshomali huyo.
Hapana.
Ah, I see. Anasema kocha, kula ulikuwa unakula wapi? Yeye ni Harodi B Kisada.
Chakula mimi nilikuwa nakula sehemu kama magengeni, lakini mara nyingi magengeni ni muda mchache sana.
Mm.
Ila vingi nilikuwa napewa vyakula vidogo vidogo njiani, ndizi, chapati. Kwa hiyo kile ninachokipata nakula. Kwa hiyo mtu akijisikia pale bwana umekula, basi ananinunulia chakula na nakula. Nilikuwa situmii kwa kusema nakaa na relax, hapana. Bali naona ni muda nachelewa, napiga chakula kama Afrika mzima.
Kubwa. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio maana nimeikataa, nimeona mtangazaji nimekuja.